Hello, it's another beautiful time ambao tena Mungu ameweza kutupa kibali cha kuweza kuonana mahali hapa na tuweze kujifunza kama ilivyo kawaida. Na nianze kwa kushukuru wewe ambao umekuwa ukitumia muda wako kuangalia video mbalimbali ambazo nimekuwa nikizipost hapa, recorded one, live na short videos. Mungu akubariki sana. Lakini zaidi ni kushukuru kwa wewe ambaye umechukua effort zaidi ya kuweza kusubscribe to this channel. Mungu akubariki sana. Na wewe ambao una like na kucomment, God bless you so much.
Yes.
Leo nataka tuangalie kwa habari ya habari moja kutoka katika Biblia. Na hii habari inapatikana katika Luka mlango wa 19 mstari kuanzia 30 mpaka 37. Na nitawapa narrative ya hii story jinsi ilivyo. Hii story inamuongelea Yesu akiwa anamuhitaji mwanapunda ambaye alikuwa amefungwa. Na huyu mwanapunda alikuwa amefungwa na mwenye punda, like mmiliki. Yule mmiliki wa punda alikuwa amemfunga yule punda wake. Kwa maana yake ni kama alikuwa hamtumii. Na Yesu akawatuma wanafunzi wake akasema, nendeni mpaka kijiji kinachowakabili. Mkifika pale mtamkuta mwanapunda amefungwa, mfungueni. Na akitokea yoyote akiwauliza kwa nini mnamfungua, yani mnampeleka wapi, mwambieni Bwana anamuhitaji. So wakatoka wakaenda mpaka kwenye kile kijiji, na kweli wakakuta mwanapunda ambaye amefungwa. Baada ya kumfungua na kumpeleka kwa Yesu yule mwanapunda, alipofika wakaanza kutandika nguo juu ya yule mwanapunda, na baada ya kutandika zile nguo, Yesu akapanda juu ya mwanapunda, akaanza kutembea na yule mwanapunda. Na alipokuwa akitembea na yule mwanapunda, watu waliokuwa wameambatana na Yesu wakaanza kutandika nguo zao chini ili yule mwanapunda aweze kupita juu ya zile nguo. Na ilikuwa kama ilivyo, na baadaye wakawa wanashangilia kweli kweli kumuona Yesu akitembea na yule mwanapunda, na alikuwa akielekea Yerusalemu. Nini tujifunze kutoka kwenye hii habari? Kwanza kabisa nataka tumwangalie huyu punda. Huyu punda kipindi akiwa amefungwa, hakuna mtu ambaye aliweza kutokea akaenda kutandika kanga ama nguo zozote chini yake yule ili akikanyaga akanyage kwenye nguo. Hakuna mtu alifanya hivyo. Lakini baada ya kufunguliwa na kuletwa kwa Yesu, tunaona kwamba watu willingly waliamua kutandika nguo zao chini ili yule mwanapunda aweze kupita juu ya zile nguo. Somo la kujifunza hapo, tujichukue sisi kama yule punda ambaye alikuwa amefungwa. Wakati amefungwa alikuwa hatumiki, hafanyi kitu chochote, na alikuwa hajabeba yoyote. Na hakuna mtu alikuwa anamfahamu wala kumwangalia huyo punda zaidi ya yule mwenye punda. Lakini baada ya kuchukuliwa, Yesu anapanda juu yake. Watu wanaanza kumuongezea thamani yule punda. Wanaanza kuona thamani yake. Wanaanza kuona huyu punda anastahili kupita juu ya nguo na sio kukanyaga chini kama alivyokuwa anakanyaga chini. Nini tujifunze leo? Mimi na wewe tunatakiwa tujue kwamba thamani yetu inaweza ikapanda, ikabaki pale pale ama ikashuka. Na thamani yetu sisi kupanda, kuna mtu tunatakiwa awe juu yetu, apande juu yetu, na huyo ni Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Yohana unakuta neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu akae ndani yetu na sisi tukae ndani ya Yesu, na tutakapokaa ndani yake, anasema tutaweza kuzaa matunda mengi, na matunda yatakuwa ni matunda yenye kukaa. Yes. Kwa hiyo thamani yetu itapanda endapo tu tutamruhusu Yesu kukaa ndani yetu, tutakapomruhusu Yesu kuingia kwenye maisha yetu, tutakapomruhusu Yesu a take control over us. Kwa sababu wakati Yesu anapanda kwa yule mwanapunda, mwanapunda hakuwa anaelekeza ni njia gani atakayotembea, bali yule aliyempanda ndiye aliyekuwa anaongoza njia yule mwanapunda aweze kufuata. Maana yake ni nini? Pale Yesu anapoingia, tunapokubali Yesu awe ndani yetu na sisi tukae ndani ya Yesu, yeye anatakiwa kutake control of our life. Tunatakiwa tumtegemee yeye kwa sababu yeye anajua zaidi maisha yetu kuliko hata jinsi sisi tunavyojijua. Yeye anasema anajua hata idadi ya nywele zetu kichwani. Maana yake ni nini? Kwamba yeye anakufahamu vyema vyema vyema. Wewe hapo ulipo haujui idadi ya nywele zako kwamba ni nyingi kiasi gani, lakini anajua idadi yake. Kwa hiyo yeye anajua zaidi kukuhusu wewe. Lakini anasema, tazama mawazo ninayowazia mimi, asema Bwana, ni mawazo ya amani yenye kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
So haijalishi unajiwazia mambo mazuri kiasi gani, haijalishi unatamani mazuri mengi ndani ya maisha yako kiasi gani, lakini Mungu anawaza zaidi ya vile unavyowaza, kwa sababu pia neno lake anasema mawazo yake si mawazo yetu. Maana anasema mawazo yake yako juu zaidi. Maana kama mawazo yake yako juu zaidi, kama wewe unajiwazia mazuri ya kupate, maana yake anawaza zaidi ya hayo mazuri unayoyawaza wewe. Kwa hiyo sasa pale tunapokubali Yesu aingie ndani ya maisha yetu, lakini cha pili tunatakiwa tukubali Yesu ayaongoze maisha yetu, aongoze njia za miguu yetu. Kama alivyopanda juu ya mwanapunda na akaanza kumuongoza namna gani ya kutembea, hata na sisi tunatakiwa tutembee kwa utii ili aweze kutuongoza ni namna gani ya kuenenda. Wakati mwingi katika maisha yetu tumekuwa ni watu ambao tukimkiri Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tukisema tunamtegemea Mungu, lakini kiuhalisia tunategemea sana akili zetu, tunategemea sana connections zetu, tunategemea sana nguvu zetu, tunategemea sana ndugu zetu, tunategemea sana wenza wetu, tunategemea sana vitu tunavyoviona kuliko huyu Baba yetu wa mbinguni. Inatakiwa ifike mahali tumwambie God, I surrender to you. Take over my life. Take over about my studies. Take over about my business. Take over about my relationship. Take over about my kids. Take over about this. Na yeye Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema kama nyie mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi ya mimi Baba yenu wa mbinguni? Kwa nini tuna fail kumwamini Mungu? Kwa nini tuna fail kumtegemea Mungu wakati yeye Mungu yuko anatusikiliza, yuko tayari kwa ajili ya kutupatia mema, anatuwazia yaliyo mema, anawaza yaliyo juu zaidi kuliko hata jinsi sisi tunavyojiwazia. Haleluya. Kwa hiyo mwanapunda baada ya kukubali kupandwa na Yesu, baada ya kuanza kuongozwa na Yesu, tunaanza kuona watu wanatandika nguo zao chini. Jua kabisa kwamba thamani yako itapanda, itaonekana, utaanza kuthaminika pale utakapomruhusu Yesu kuingia ndani ya maisha yako na kuanza kufanya structure ya maisha yako na yeye kuanza kukuongoza. Utakapokubali kuongozwa na yeye, maanake utaongozwa katika njia ya haki. Tukiangalia katika Zaburi 23 anasema yeye huniongoza katika njia ya haki, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Kwa hiyo unapomwamini Kristo aanze kukuongoza, utaanza kuona uplifting ya maisha yako, utaanza kuona ukiinuka, utaanza kuona favor zikikufuatilia, utaanza kuona baraka zikiwa pamoja na wewe, utaanza kuona watu wanakuijilia, kwa sababu ukisoma katika Isaya 60 inasema inuka uangaze, maana nuru yako imekujia. Unaona? Na anaendelea mbele anasema kwamba tazama watu wanaijilia hiyo nuru yako. Kwa hiyo maana yake Yesu Kristo ndiye nuru yetu. Yeye ndiye anayetuongoza, yeye ndiye anayetusaidia. Kwa hiyo unapokubali kuongozwa na Yesu, maana yake thamani yako inaanza kupanda na watu wanaanza kuijilia ile thamani yako. Na watu wanapoijilia ile thamani yako, wanatakiwa kujua kwamba thamani yangu imepanda kwa sababu ya Yesu. Thamani yangu imepanda kwa sababu nimekubali kuongozwa na Yesu, nimekubali kutumiwa na Yesu. Kwa hiyo kama ukijua kwamba chanzo cha baraka zako, chanzo cha thamani yako vinatokana na Yesu, be humble. Manake hiyo imetokana na yeye, sio kwa akili wala kwa uwezo wako, bali ni yeye mwenyewe amekuwezesha. Kwa hiyo kama yeye amekuwezesha, be humble. Kuwa mnyenyekevu, nyenyekea kwa Yesu, maanake msaada wako ndiko unakotoka. Tukisoma katika Zaburi anasema msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo mambo ya msingi sana ya kufahamu siku ya leo ni kwamba ni lazima tumkubali Yesu awe juu yetu, Yesu awe ndani yetu, Yesu awe ndani ya maisha yetu, Yesu awe ndani ya plans zetu, Yesu awe ndani ya kazi zetu, Yesu awe ndani ya nyumba zetu, Yesu awe ndani ya mahusiano yetu. Na akiwa ndani ya mahusiano yetu, tukubali yeye atuongoze. Tukubali yeye atuongoze, kwa sababu yeye akituongoza hatutakosea. Lakini tukijiongoza kwa akili zetu, wakati mwingine tuna machaguo yasiyofaa, wakati mwingine tuna maamuzi yasiyofaa, wakati mwingine kuna matamanio yasiyotufaa. Kwa hiyo tunapomwachia yeye anatuongoza vyema. Lakini pia pale unapoinuliwa unatakiwa kuendelea kuwa humble, kuwa mnyenyekevu, kwa sababu yeye Mungu ndiye anayetusaidia. Yeye Mungu ndiye yuko pamoja na sisi. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nikutakie siku njema sana ya leo. Lakini ukae ukijua kwamba bila Yesu sisi hatuwezi lolote. Ni Yesu tu mwenye kutuwezesha. Ni Yesu tu mwenye kutupa thamani.
Kuna wengine ambao tulidharaulika, tulionekana hatufai, lakini Yesu ametuinua. Yesu ametusaidia kufika hapa tulipo, sio kwa akili zetu, bali ni Yesu ametusaidia. So may God bless you so much. I love you and have a good day.